Maeneo ya nyumbani kwa mzee wa Utopolo. Bwana mzee wa Utopolo, jana tulizungumza kabla mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, ukaniambia bwana kutokea msiba mzito. Je, nataka nikuulize, msiba umetokea msiba?
Msiba ule kwanza unakwambia, unajua siku zote wakwambia kuna, unajua katika binadamu kuna mambo haya mawili. Kwanza waga nazimia, baada ya hapo anakufa. Kwa sasa jana tumemzimisha kwanza. Yaani yule jana wanasema kwamba yupo mahututi. Unaona nusu kaputi. Sasa ile nusu kaputi ile, unajua wale Waarabu walitaka wamalize msiba hapa hapa. Sasa akasema ngoja tumweke kwanza nusu kaputi, alafu tutawaangalia ndugu zao sasa kama watamchangia wamlete kule kwetu tumtibie, au tutaenda kumuulia kule kule, tutajua sisi. Kwa sisi kama wanayanga tuna jambo letu siku ya Jumatatu. Tutakutana Benjamin Mkapa, tutachanga mchango lambi lambi za kumsindikiza huyu aliyokuwepo mahututi aenda katibiwe huko. Ila sasa kula na kwa kwenda sidhani kama kuna tiba tena kule. Hakuna, ni kwenda kufa tu. Ni kwa kwenda ni kuzika tu kule ndugu shehe. Biashara ishaisha ile shehe. Na ndio maana hapa, ndio maana unajua leo kwanza tuna vibe. Kama nilivyokueleza ile juzi nilikwambia kwamba mechi ya Jumaa ngapi ilikuwa Ijumaa ikiisha wana Yanga wote tutakuwa tuna furaha, kuna kuku pale nyumbani. Kwa hiyo kuku lipo nyumbani jogoo na haitakuwa bule bule, nimeandaa mpaka nyimbo. Mpaka nyimbo nimeziandaa.
Umeona bwana, hebu subiri subiri. Hiyo copyright hiyo mtandaoni. Usisikia? Kwa hiyo ni kwamba wewe uliniambia bwana itokea msiba mzito, alafu ukaniambia bwana yule Robertinho aandae mabegi yake apeleke uwanja wa Mkapa. Sasa nikasema ngoja ndugu yangu nikutafute, mabegi ya Robertinho yanafaa kupelekwa airport ama ngoma imekuwaje?
Mpaka jana mpaka kufika saa 3 mabegi matatu alikuwepo Benjamin Mkapa. Ule mpira kuisha, yale mabegi wameyapakia, nasikia mengine ashatanguliza uwanja wa ndege. Sasa mechi ya marudiano ni siku ya Jumanne. Ina maana sasa huyu Robert mwenye jina jepesi kama Mgogo, kwa hiyo siku ya Jumanne. Kwa hiyo safari ni nyepesi tu, sio tena ataondoka yeye peke yake. Kwa hiyo ina maana wanavyoondoka na wale Waarabu na yule Robert naye unampakia mle moja kwa moja kwao kule Uarabuni. Kwa hiyo yule anaenda kumwacha huko huko, huko arudi tena shehe. Robert kule akishafika kule Uarabuni, kule kashafika shehe. Maana kule sijui naweza nikasema kama ni kwao, na kama sio kwao ni kwenda kuchukua kibajaji sijui baiskeli asogee kwenye mji wa karibu ambao anakaa yeye. Kwa hiyo mwendo wa Robert umeshaishia siku ya jana. Na sisi tuliwaambia hivi hawa watoto wa muda wanaotupigia kelele ambao wanasema kama wafu wanatupigia kelele kwa kikosi gani walichokuwa nacho? Ukiangalia kwenye ligi kuu kwenyewe unaona mbeleko zinakuwa ni nyingi. Ukiangalia mechi ambao wamecheza na Singida Big Star pale, ukianza kwenye Azam Federation, Singida alitakiwa aingie finali acheze na sisi, lakini unaona ni mbeleko tu pale. Wamembeba mwisho wa siku limekuja kuingia na sisi, na sisi wenyewe limekuja kufanyaje? Kufunga ile magoli. Maisha ni kombolela butoa uokoe wenzio. Ukija juzi juzi kwenye mechi ya ligi kuu, dhahiri Singida huyu huyu walimbeba tu huyu mtoto wa Mudi aka Simbilisi. Singida ilistahili kuchukua pointi 3, lakini wao wakaamua kulibeba hivyo hivyo. Lakini sasa ukija kuangalia tena kwenye mechi ya jana, kama nilivyokueleza wale mabwana, wasipokufunga kwa ukinyemba, aiza kubwagie mvua au wakupulizie madawa vyumbani au magoli ya offside. Sasa kilichotokea jana, mvua jana limenyesha, tumeona wale mabwana wamegonga chuma cha kwanza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wale mabwana wakajisahau wakaingia vyumbani, ndio mwisho wa siku walivyorudi kule miguu menge menge ndio wakarudisha ile goli na wakaongeza la pili. Lakini wale mabwana yani mpira unaocheza jana Waarabu ni mpira ambao wamefundishwa na kocha wao, ila watoto wa Mudi ule mpira wa jana cha kubanga cha kubanga.
Bwana ndugu yangu, mchezo uliuonaje jana? Maana tambo zilikuwa nyingi sana kabla ya mchezo.
Jana kwanza kabla ya mpira nderemo na maneno mengi sana aliongelewa. Yaani mpira ulichezwa Uswahilini. Waliongea akisema kwamba Simba kesho anapiga mtu goli 3 bila. Lakini pasipo wenyewe kujua kwamba anacheza na watu ambao ni wakubwa. Mpira ulivyoanza rafiki yangu wako akishangilia namna gani? Mara chuma ya kwanza wote wakanywea. Tukasema hapa bado. Ila walivyoondoka kule, Yani hapo bado.
Yaani hapo bado.
Mimi naamini kabisa wakiondoka kule, Simba asipopigwa goli 5 bila kule, mimi niko hapa mtaniambia au sio bwana mkubwa?
Sana.
Goli 5 tena. Goli 5.
Mimi goli 5 lazima apigwe kule bila, na atakuja kwenda jikuta vumbi ya kutoka huko kwa wenzetu.
Wanasema shughuli ni bado mbichi. Simba bado amecheza mpira mkubwa sana, inawezekana akapata matokeo ugenini, akafuzu.
Kwambiaje? Yaani yale yote pale kucheza kwa jana kwa Simba pale ndio kumekwisha. Kweli kajituma na amefanya mambo yao yote pale ndio mwisho, na akienda kule lazima afe kama kawaida.
Umeona Arsenal Wenger?
Bwana we yuko vizuri.
Simba wameleta Wenger bwana hapa. Wameleta mpaka rais wa FIFA Gianni Infantino.
Kwa jinsi kuja kwao si kwamba wamewaleta wao, ni kwamba wao wamekuja kama desturi ambavyo jinsi ilivyo vilabu vinavyoendeshwa. Kwa hiyo hawakuja kwa sababu ya Simba. Tena wasiendelee kujikweza, wale wamekuja kwa sababu ya shughuli maalum ambayo ndio jana ambayo ngoma imechezwa.
Kwa ajili ya Simba. Umesikia rais wa FIFA anasema Simba nguvu moja, umesikia?
Ni kwamba tayari kashadokezwa na Mo, alidanganywa pale na akasema Simba nguvu moja, lakini nguvu zote nakwambia njoo huko kwa wananchi. Wananchi wako vizuri na wote wako pamoja, wana nia mamoja na hawawezi kuangushana mpaka jinsi unavyoona. Yanga iko vizuri.
Bwana ndugu yangu umemwona Arsene Wenger?
Kwanza Arsene Wenger, kwa taarifa nilizozipata, nilisikia kwamba anakuja kuangalia wachezaji wa Yanga. Anakuja kumwangalia Pacome, anakuja kumwangalia Aziz Ki, anakuja kumwangalia dogo yule kutoka Iringa yule nani Alikuwa anakuja kumwangalia Mudathir Yahya.
Clement Mzize.
Sasa mwisho wa siku alipofika Benjamin Mkapa anakutana nguo nyekundu. Arsene Wenger kana jiuliza, what this is the Simba? Unaona anajiuliza. Wale wenye nguo za njano njano wako wapi bwana? Akasema basi ngoja niangalie hivyo, maana nasikia alitaka kuja kupoint vifaa vya kwenda navyo Ulaya. Sasa mwisho wa siku akasema ngoja niwaangalie, labda naweza nikampata hata mchezaji mmoja. Aya, kuja kumwangalia. Akakutana majina, kuna majina mepesi kama kina Kibu Dennis, wenye majina mepesi kama majina ya Kigogo. Akasema hakuna mchezaji anaonifaa. Arsene Wenger kaondoka, ila ametuahidi tena wana Yanga. Anasema kwenye mechi ya klabu bingwa kwenye hatua makundi huyu Mwarabu tunakuja kucheza naye sisi. Arsene Wenger anasema atarudi. Anasema anakuja kumwangalia Mzize. Mzize tunaweza tukakuta tukamkosa kwenye mechi za kimataifa zitakapoanza. Anaweza ukakuta kaja kuondoka na Arsene Wenger. Pale kwa watoto wa muda anakuambia hajaona mchezaji yoyote, anaona wote walikuwa wanacheza na luka luka tu. Kwa sababu hebu angalia hata kwenye klabu bingwa bana. Angalia Simbilisi huyu huyu. Ukiangalia kwenye kwenda kushiriki michuano ya kimataifa kaenda kwa kanuni. Bwana uongo ndugu yangu?
Kweli kabisa.
Kaenda kwa kanuni.
Uko vizuri.
Ukiniambia sasa hivi michuano ya klabu bingwa anasema ligi ya mabingwa. Haya mimi nakwenda na kikombe changu. Haya huyo Simba anakwenda na kikombe gani? Labda kikombe cha uji. Ukiangalia hata kuingia kwenye makundi kaenda kwa kanuni. Sasa huyu ni mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba yupo kama mbio za mwenge. Kwa hiyo tuchukulie huyu Simbilisi biashara yake shaisha, huyu ni wapapa. Na jana mpira jana, yani pale Simba ndo kacheza kajimaliza. Yani kama ni speed ya gari, yani pale 100 yani pale 180 na wakati wale mabwana wanakwambia pale ile kama dakika ngapi?
Ndio mwisho.
Kama wanakwambia kama speed 30 tu. Ukiangalia hata kwenye position watoto wa Mudi kipindi cha kwanza walimiliki mpira. Hawa mabwana hawakumiliki mpira. Mpaka mpira unakwenda kuisha, filimbi inapulizwa pale. Simbilisi wanaongoza position. Sasa wale mabwana wanakwambia tumewaacha warukeruke hawa watoto wa Mudi.
Wewe weka
Sasa welcome John nyumbani bwana. Kwao wanaenda kuokota kifurufumbi cha magoli. Watadundwa wale.
weka mziki bwana.
Baba, biashara ishaisha kule sheke.
Shughuli shaisha.
Biashara imeshaisha watoto wa Mudi. Bwana.
Unawashauri nini upande wa pili?
Na mimi kama upande wa pili nawashauri hivi. Kwenye mechi ya marejeano watukabidhi sisi wale mabwana. Tumalizana nao. Sisi tunaenda na guduli ya mali wale. Yaani wale tunakuja kukutana sisi, tunakwenda kuwaonyesha soka la Yanga. Unaona bana? Kwa sababu ukiangalia kwenye klabu bingwa, mimi timu zote nimezitoa kwa magoli, lakini yeye amezitoa kwa kanuni. Unaona utofauti huo? Kwa unaona ni zaidi gani mpaka sasa hivi kwanza hata kwenye kalenda ya FIFA. Yanga yuko nafasi ya tatu kwenye vilabu bora ngazi ya vilabu barani Afrika. Yanga na nafasi ya tatu. Kwa watoto wa Mungu wako 75. Bwana, una nani mwenye mpira hapo ndugu yangu? Ndio maana nimekuambia hawa watoto walikuwa na luka luka. Unajua niliongea hata na daktari mmoja, anakwambia ukimwona mtu anapiga piga sana makelele kitandani, hujua ana dalili zote za kufa. Nilienda hata juzi Muhimbili. Kuna daktari mmoja akawa anawahudumia wagonjwa. Sasa alivyotoka nesa akamfuata daktari, akamwambia bwana, njoo ukamwone kuna mgonjwa wako anasema nataka cheti cha kuondoka kwamba kashapona. Daktari yule alivyokwenda kumwangalia yule mgonjwa yule, akamwambia huyu dakika 5 nyingi anakufa, huyu nani kweli? Bwana, unaona kelele sasa hivi za wazalamu sasa hivi.
Kelele zimeisha kwani?
Umemwona Egi? Umemwona yule nani yule mwenye likofia likubwa kama kibanda cha Kwishilia mbali.
Mzalamu wa Simba Ulaya.
Nimekwambia biashara ya watoto wa Mungu tushawaambia. Kazi ya mwanaume mpe mwanaume, kazi ya mvulana tabaki kuwa na mvulana, kazi ya wanaume watuachie sisi.
Lakini uwanja umeitika.
Alafu watoto wa Mudi ni waongo. Walisema uwanja majuzi niliingia kwenye mtandao wakasema uwanja wa Benjamin Mkapa uko full house. Baba mimi saa 9 nipo kwenye kibanda chao. Uwanja mweupe. Sasa tunajiuliza hiyo full house imetoka wapi? Ule uwanja watu waachie sisi. Ndio tunaweza kuujaza uwanja ule. Watoto wa Mudi hawawezi kuujaza. Kwanza wana mashabiki kutoka wapi? Wana mashabiki kutoka wapi? Kwa sababu hata ukiangalia kwenye ile mechi ambayo walichezaga kwenye siku yao ya zindiko ile Wanaita sijui Simba Day. Wanasema uwanja ulijaa. Sasa tunakuja kusema hivi, Yanga kujaza uwanja alipiga bilioni 288. Simbiliso wanasema alijaza uwanja wakapiga milioni 80. Eh bwana, nani alijaza uwanja? Nani na watu hapa? Kwa hiyo tunachukulia sasa, tunasema hivi, wao hawana mashabiki bali ule uwanja siku ile wanasema alijaza hivi, walikuwa na sisi tunakwenda kufanya ile sherehe yetu ile ya wiki ya mwananchi, hatukumwalika hata mjumbe wa nyumba kumi, lakini wao walimwalika Mama Samia, mkuu wa mkoa, mkuu wa majeshi, sijui. Yani sasa ukiangalia ile tups ya Mama Samia, eh bwana, nusu ya uwanja. Ukiangalia tups ya mkuu wa mkoa, eh bwana, robo ya uwanja. Ukiangalia mkuu wa majeshi, eh bwana, robo ya uwanja. Ukiangalia kwani uwanja usije?
Lazima ujae.
Na ndio maana hela ikawa ndogo.
Lazima ujae.
Wewe hivi tups ya wanalipa hela, mama wanchi alipa hela, kaingia bure. Mkuu wa mkoa alipa hela, kaingia bure.
Kaingia bure.
Mkuu wa polisi analipa hela, kaingia bure.
Kaingia bure.
Mkuu wa majeshi alipa hela, kaingia bure. Ndio maana amepiga hela kidogo.
Bwana umemwona Kibudenga? Kibu Dennis mkandaji.
Iblisi, alafu mtoto yule mimi nimuonye. Mambo yake kujituma tuma. Mimi naweza nikasema kuna siku atakuja kufa yule. Sasa hebu piga mahesabu. Unalima heka 8, mwenzako anakuja kulima heka 3 afu anasonga mbele. Alafu wewe mwenye heka 8 una lolote. Sasa angalia alivyojituma jana mpaka anakufa. Na mpira watoto wa Muni nishauangalia una makafara. Kwenye mechi ya wale nani wa jela jela wale. Baada ya kuwa hali maututi, wamekula kitu cha bwana jela kule. Ikabidi aingie boko akaenda kavuje damu. Ndio mwisho wa siku anapata ile goli. Yaani wale bila kafara. Na jana pale mtu katoa damu pale. Inonga jana katoka damu pale. Sasa tuambie kwamba ile timu ile watakuja kufa. Ile timu ya Mudi, ya muuza juisi ile. Kwa wamwachie Mudi mwenyewe mwenye timu yake, watakuja kujiua bure, hamna timu mle.
Bwana ndugu yangu umemwona jana, ulimuona Kibu Dennis, umeona piga mpira mkubwa sana.
Nilimuona na walicheza vizuri sana.
Umeona Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Hivi subiri. Wakati Simba anachomoa ile goli, anapiga bao la pili. Hivi ulikuwa kwenye hali gani ndugu yangu?
Kwa kweli kwamba sisi watazamaji ambao tulikuwa katika mabanda umiza tujaenda huko, tuliona kwanza watu wa Simba walishangilia mpaka wakataka kuvunja paa za nyumba za watu. Eh bwana, walishangilia sana. Lakini sasa baada ya goli ile lingine wa jamaa akarudisha, watu walinywea kama wamemwagiwa maji kutoka kwenye friji. Kabisa nakwambia, hakuna kuongea.
Walitulia.
Na ndio maana jinsi unavyoona mpaka leo sisi watu wa Yanga da Afrika, Dar es Salaam tunatamba. Kama tulikuwa tunacheza sisi, hakuna hata mmoja wa Simba ambaye unaweza kumwona amevaa jezi yake ya Simba anapita. Ni aibu, wote wameweka ndani. Ila sisi tunatamba tukijua kwamba tunataka tuwaoneshe wale majamaa tukikutana nao lazima tuwapige hapa hapa. Lazima tuwatandike kweli. Bwana, sisi tuko vizuri.
Bwana unaambia nini sasa upande wa pili? Maana mechi ya marudiano wanacheza na Al Ahly kwao kule Cairo.
Mimi kwanza cha kuambia ukweli bwana, wajipange vizuri, wakienda kule wawaheshimu vizuri. Yaani wasitaki kusema kwamba sisi tunataka goli moja. Wakisema watahitaji huko watapigwa magoli mengi. Yaani wenyewe waende kama kuangalia tu nchi za wenzetu na mji, waangalie magorofa kama kawaida. Lakini wakisema kwamba wanataka ubingwa watapotea.
Kwao tafute goli. Wakae nyuma tu.
Yaani wakae nyuma walinde wapigwe pigwe, basi mambo yarudi. Au sio bwana mkubwa? Weka mziki wetu.
Sana.
Bwana wanasema hii shughuli bado mbichi mzee Utopolo.
Mbichi.
Bado mbichi. Hii ngoma bado mbichi. Haujamsikia Mzalamu anakuambia usinene ukamala.
Unajua siku zote mdomo bwana uweke hata vocha kuongea ni unajua wale wanajikazakaza. Yaani ukizungumza ukija kiuhalisia, mimi naweza nikasema kwamba hata kule kwenye marejeano wasiende. Ukiangalia hata jana wao wenyewe wanavyotoka Benjamin Mkapa, unaona wamekamata roho mkononi kwamba hapa ni kama wasindikizaji. Na mimi nataka nishangae hivi kwenye msafara wa mamba hata kenge yumo ashindane na mamba. Kwa mamba tabaki kuwa mamba na kenge tabaki kuwa kenge.
Baki kwa kenge
Kwa kenge naweza nikasema safari hii kaishia robo, yani haendi tena huko mbele.
tena.
Na sisi tuliwaambia hizi kelele za muda mfupi mtakuja kuzimaliza. Na tulisema walikuwa wanatugea sisi vikombe, sasa ni muda wetu wa kuwapelekea chai. Sasa wachagua wao wenyewe, iwe chai ya moto ama ya baridi. Tangia tumefungwa na EF, wanasema kwamba Yanga kama tumepotea hivi mtaani, sasa tuwaambie hivi, tunarudi kwa kasi ya ajabu na mapigo ya ajabu. Kwa tuambie kabisa jiji hili sasa hivi tunakwenda kutamba na ni sisi. Kwa sababu tangia tulivyocheza ile mechi na wale nani kwa upande wa Dar es Salaam na ile mechi ya El Merreikh pale Chamazi, tukatoka na mwendo wa Vinjunga, mimi sikuonekana tena, wakaanza kupiga kelele, akasema Yanga amepotea mtaani. Sasa tuliwacha wapige kelele, alafu sasa tunarudi sasa tunawauliza kelele zenu mmeshazimaliza ama bado? Tuongeze sauti ama bado? Hakika Biashara ishaisha shehe.
Mimi nakwambia kabisa.
Biashara ishaisha shehe.
Hivi nyinyi mkutana na Al Ahly itakuwaje? Nyinyi mkutana na
Ndugu mtangazaji, kwanza sisi kama sisi Yanga, sisi tuko wengi. Sisi robo hatuwezi kushiba. Sisi tunataka tule nusu mpaka kilo nzima tule ndio tunashiba. Kwa hiyo masuala ya robo kwetu sisi hatuhitaji. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba tukikutana na Al Ahly lazima tuwapige magoli. Au sio bwana mkubwa? Sisi timu kubwa bwana.
Sana.
klabu bingwa.
Kabisa mimi nakwambia, sisi tunacheza vizuri kabisa.
Mwaona jana mpira waliopiga pale.
Nasemaje?
Mtani anachomoa goli.
Kwa mpira niliouona jana kwa Yanga. Kwa Yanga. Eh bwana, hivi Kakome Azikiu mnafahamu? Yaani yule jana lazima tufunge magoli.
Kwanza Mwarabu mwenyewe anajua kabisa kihama anachokwenda kukutana nacho sisi. Walai. Bwana ataomba pona, anaweza asije tena Tanzania.
Kabisa.
Yule tunamdufua ndani na nje. Kwa mpira ule niliona jana ule. Sasa hapa naweza tukasema hivi, wamekutana pipa na mfuniko. Sasa wale wote akili kama zinafanana fanana. Sasa watakuja kukutana na mabingwa wa nchi ambao ni Dar es Salaam Young African. Watu wanaweza kujiuliza, mbona Yanga watoto muda wamecheza wakiwa na nafasi ya kwanza, alafu hawa wamecheza wakiwa na nafasi. Naweza nikasema kwamba mabingwa wote walobeba ubingwa msimu uliopita wote wapo nafasi ya tatu. Kwa hiyo sasa kama tupo nafasi ya tatu na hao waliocheza nao jana wako nafasi ya tatu. Kwa hiyo hawa sasa naweza nikasema ni level zetu. Lakini sasa tukija uwanjani kwenye mechi ya klabu bingwa kwenye hatua ya makundi, tunamnyoa ndani na nje. Hana mpira yule. Nimekwambia tunakuja tunamkanda mapema tu hapa. Ya tunaona kwanza sikio kwanza tunataka tuje kwa tuwaonyeshe soka kwanza kwamba mpira sio kelele. Na vita sio kelele, vita ni akili.
Kabisa ni. Sio kelele. Kimya kimya.
Sasa piga mahesabu zile kelele walizokuwa wanapiga na wapiga tatu. Wanasema kwamba wameshazoea, wanakwambia kipindi cha nyuma walikuwa wanawafunga.
3-0.
Waliwavizia kipindi kile cha corona, sasa hivi corona hamna shehe, corona hamna.
Hamna corona.
Tunaona jana dakika wamecheza mpira, yani Simba pale ndo kacheza mpira kajimaliza kwishiria, yani ndo mwisho, hamna kitu tena, yani akiendelea tena najiua yeye mwenyewe.
Ndio mwisho Akiendelea pala mapafu
Na wakati wale mabwana, yani pale anakuambia walikuwa wanafanya mazoezi.
kadondoka pala.
Unaona sasa shughuli hiyo? Yani wao watoto wa Mudi wameshamaliza mpira wao, alafu wale walikuwa wanafanya mazoezi. Sasa piga mahesabu kwao itakuwaje? Kwa hiyo ndio maana nakwambia sisi wana Yanga tunataka tupate mchango wa kumsafirisha marehemu huyu mwenye mdomo kama chuchumbi, na likienda likifa kule tuseme marehemu mdomo umemponza. Maana kelele zilikuwa mate mji mzima. Eti wanakuambia eti wameweka historia. Historia gani? Historia gani? Kwanza sisi tunaweza tukasema yale mashindano na wacha wenyewe. Hivi waona ushangiliaji hao jana? Walikuwa wanafanya hivi. Sasa sijaelewa hii ina maana gani? Hivi ushangiliaji huu sisi ndio maana alisema haituhusu, na kweli sasa haituhusu bwana. Si haituhusu sisi hatupo bwana. Sisi hatupo. Kwa hiyo kwenye michuano hiyo naweza kusema wamechaguana watoto kwa watoto, wametuogopa sisi shehe. Yaani tungekuwa sisi tungemkanda bado tungemkanda na kwake. Ndio maana nikwambia, wewe ulimuona kuna shabiki yote wa Yanga kaenda pale? Wewe umemwona hakuna alokwenda, ile shughuli ya kwao wao wenyewe. Kwa tunawacha waendelee wao wenyewe.
Weka burudani bwana. Weka mziki.
Utopolo tunamalizaje hili swala? Tunamalizaje? Kwa kauli yenu ya mwisho.
Tunamalizia na la. Mimi niwaambia tu mashabiki wa Yanga siku ya Jumatatu tuende Benjamin Mkapa. Na nasikia yule Azam kashatolewa kule mapolini kule. Kasharudishwa Benjamin Mkapa uwanja wa machinjio. Sasa pale kuna watu hao wawili. Kuna Faisali pamoja na Bangala. Sasa hawa tuliwaambia Azam ana mambo mawili tu. Aidha ubebe deli la juisi ukauze koni, au ubebe spano kafunge madishi. Sasa kwenye mpira ni Yanga. Sasa siku ya Jumatatu yule Bangala nitampelekea deli akauze juisi, huyu Faitoto nitampelekea sipana akafanyaje? Akafunge madishi. Sasa tunakwenda tunamlambalamba mapema, wanamtegemea Dube, hakika atakuwa la kidube siku hiyo. Bwana, ngoja tule music kwamba sisi wana Yanga tumekwambia, sisi tumekwambia tuna furaha sisi.
Weka mziki. Tumekuja vizuri. Tumekuja vizuri.
Ngoja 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 bwana wewe bwana, ngoja bwana, ngoja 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 ngoja, wewe tulia kwanza bwana.
Tume bwana. Tume bwana. Weka mambo bwana. Weka mziki.
Twende ngoja ngoja.
Uwaye!
Ehe. Eh bwana, tukutane Benjamin Mkapa.